We mjomba umetumwa? We mjomba umetumwa. Mimi umeona huu moyo wangu, kuna mtu huyo mmoja tu Lisonia. Yule Shadia mimi simpendi wala simtaki. Alafu Shadia yule kwangu mimi nambaka. Yule nambaka. Nikisema nipige mshuti huo mmoja tu zinatokea mdomoni.
WHITE SHELLA, WHITE SHELLA, WHITE SHELLA, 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 WHITE SHELLA, WHITE SHELLA, White. Nipe nafasi, nipe nafasi ninge moyoni mwako, nipe nafasi.
Yaani tangu asubuhi sisi ni watu wa kuzurura tu. Mama umenitoa kule umenipeleka gengeni, tumeenda kushangaa shangaa vibamia. Umenitoa gengeni umenipeleka bondeni. Tumeenda kushangaa sijui matangazo ya vifo kule. Sasa hivi tumetoka nyumbani kwako na hisi na ndani ulipoingia ulienda kula. Umetoka hayupo, tuingie huku tuingie huku. Kama hujui wapi alipo, bora unipange mimi nifanye mambo yangu mengine.
Mjomba, usichokijua mimi hapa tayari kichwa kishawaka. Nimeshavurugwa. Nimevurugwa na mambo hayo mawili. Hapo unapoona natembea nawaza vitu viwili. Cha kwanza nawaza bingo. Kinachoniumiza zaidi ni ile swala la Shadia. Hivi kama pale angekufa alafu na sisi tupo pale tunashuhudia, tungekuwa wapi sasa hivi eh? Yaani mjomba wangu Jamali angezidi kuwa mkiwa, angepoteza mama na mjomba. Sijui umenielewa?
Babu Kim, kama kifo tayari tumeshakuwa Krishi au Spiderman, tushamuokoa. Tuangalie pesa kwanza, mambo mengine atafuata baadaye.
Yaani nyinyi watoto wa 2000 chenga kweli kichwani hamna kitu. Yaani unashindwa kufikiria swala la msiba, mtu anataka kujinyonga, wewe unawaza pesa. Ah, hamna kitu, box tupu kichwa chako. Sasa mjomba, tusipoteze muda, wewe nenda nyumbani, acha kwanza mimi ni dili na swala la Shadia, maana inaniuma sana. Mimi naenda kwa kina Shadia nikamchukue Shadia ili niende kwa mjomba jamani, kwa sababu haiwezekani. Yaani mjomba wangu muda wote hali yani anywi, yeye muda wote kumwaza ile UTI. Kumbe kuna kitoto kidogo cha 2000, mtoto ziwa konzi hivi, ziwa konzi imesimama, yaani anampenda, alafu yeye yupo tu anang'ang'ania ile UTI. Mjomba, ili limeniumiza sana. Mi acha wana nikaongee na mjomba wangu. Sawa mjomba?
Bora kufa kuliko unyonge, kuliko unyonge. Sonia, umeniroga. Mbona kama umetumwa, umetumwa uje kwenye maisha yangu, moyo wangu, moyo wangu. Ungekuwa kama ndege ningekutoa kwenye tundu, ungeondoka, ungepeperuka, ungeenda kwenu. Kwani watu wengine ukuwa waoni, watu waonekani huko kote huko mpaka umekuja kwangu.
Hivi we mjomba, yaani umekosa vitu vyote vya kulisi, umekuja kulisi pombe. Mjomba, marehemu dada alivyokufa aliniachia usia, nikija kufa kakaangu umlee mtoto wako vizuri, na mimi nimekulea vizuri mpaka unakuwa. Mjomba, sikutegemea kabisa.
Ewe mjomba, unaonekana wazi kabisa hujawahi kupenda, na vile vile mjomba, inaonekana wazi wewe mapenzi huyajui. Sidhani kama ushawahi kuchiriga katika maisha yako, hujawahi mjomba. Mimi mjomba wako, ukiniangalia sura ninayo, bodi ninayo, lakini sio kitu mbele ya Sonia. Sonia mimi nampenda.
Mjomba, huko unakoelekea ni kunikashifu mjomba wako na kunitukana. Isitoshe mimi ndo mama yako. Katika pitapita zangu nikakutana na yule binti mjukuu wa bibi Konki, anataka kujiua, na hiyo yote sababu ni wewe mjomba. Hivi mjomba, yule Shadi ana kasoro gani eh? Naongea na wewe mjomba, nisikii. Lakini wewe kazi kumwaza tu Sonia, kazi kumwaza tu Sonia. Hivi ile UTI wewe itakufikisha wapi? Itakupa magonjwa bure mjomba. Anataka kujiua Shadia kwa ajili yako, anakupenda sana.
Wewe mjomba umetumwa, wewe mjomba umetumwa. Mimi umeona huu moyo wangu kuna mtu huyo mmoja tu, ni Sonia. Yule Shadia mimi simpendi wala simtaki. Alafu Shadia yule kwangu mimi nambaka, yule nambaka. Nikisema nipige mshuti huo Mmoja tu zinatokea mdomoni. Moyo wangu haupo mjomba, hapa mjomba, hapa yupo Sonia. Sonia mimi nampenda.
Nadhani kila kitu kipo sawa, isipokuwa sharti ni moja tu: usisubutu kulala na mwanaume, na ukifanya hivyo basi usije kufanya naye mapenzi. Kinyume na hapo, utampotezea maisha yake. Unapaswa kufanya hivyo mpaka tutakapomaliza kiapo chetu.
Sawa.
Yes! Yule pale yule.